Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu,
Mm.
kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, si unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndiyo, unafeli wapi? Kampuni ya K.T.S inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama green card application, citizenship application, travel document application, replacement for all USCIS documents that lost, BMV interpretation, help IOM payment setup, ticket booking, food stamp application, Medicaid application, Tanzania visa application, job search, family legal shield. Hayo yote ni tisa, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return, hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na K.T.S. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
KASACO TV, we make it happen.
Wapenzi watazamaji wa KASACO TV, bwana, umekutana nami Ushi Gang Ushi Boy Fashion aka TZ ndani ya headquarters za KASACO TV. Bwana, ni kwamba tunakuja kupiga story na mshenga mmoja ambaye ni mwamba kwa upande wangu, au sio? Na si mwingine ni AgoBoy, msanii ambaye amefanya vizuri katika siku zilizopita, lakini sasa hivi amekuwa kama vile amejipoteza kidogo katika swala nzima la muziki hapa kambini kwetu, au sio? Ila kwa upande mwingine nipo na bibie mmoja ambaye kwa upande wangu namchukulia ni pisi moja matata sana ambayo anafanya vizuri sana ndani ya KASACO TV. Labda angejitambulisha mwenyewe. Karibu.
Okay. Naitwaga Shanti Mama Brandi, so unaweza kaniita Mama Dogo Brandi. Ya kitu kama na hicho.
Au sio?
Mm.
Ashanti kama Ashanti. Bana, nafikiri kwamba nimeongea hapo awali ni kwamba tupo na mtu mbadi sana ndani ya mjengo wa KASACO TV. So labda angejitambulisha kwa maana naona yupo busy sana na simu. Bwana mwanangu, mambo vipi?
Shokari mzee.
Kama kaa unyama ile ile,
Amini kama kawaida. Mule mule mzee.
au sio?
Bwana.
Bana, labda mashabiki zako wangetaka wajue kwamba wewe ni nani na unafanya nini na umetokea wapi.
Ya, mimi naitwa AgoBoy Hunter. Ya, AgoBoy Hunter, lakini walio wengi sana wanapenda kuniita Ago, Mr. Ago. Ya, unaweza kuniita Mr. Viral. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni msanii wa hapa kati, wa hapa kwetu, lakini pia nilifanya vizuri siku zilizopita tangu huko nilikotoka na mpaka sasa hivi naendelea kupambana mimi kama mimi. So mambo ni mengi ambayo yanakuja na vitu kama hivyo, lakini niko under management.
Under management.
Yeah, nina lebo, vitu kama hivyo. Lebo yangu inaitwa The CRK Family, ndio nakufanyia kazi sasa hivi. Yeah.
Nafikiri kwamba kuna ligoma ambalo tumelisikia, labda tuzungumzie kuhusiana na ngoma ambalo tumelisikia kwanza kwa sasa hivi, au sio?
Yeah.
Hii ngoma nimesikia kwamba ndani ya ngoma kuna baadhi ya maneno au mashairi fulani ambayo yanazungumzia swala nzima la chuma ulete, au sio?
Yeah. Yeah.
Hivi mwanangu, yani kama kuna madungusu fulani unayomtupia mtu ndani ya hii ngoma, uliandika special kwa sababu yako au kuna mtu special ambaye ulimwandikia?
Au unajua kila unapofanya vitu ambavyo unaandika muziki, kuna vitu ambavyo yani vinakuja kwa sababu
Okay.
Ndio.
Mhm.
unaandika kwa sababu ya kitu fulani.
Sababu zipi?
Ndio.
Lakini pia kuna maisha ambayo unapitia kwenye maisha ya mahusiano, vitu kama hivyo.
Mhm.
So unaweza ukawa na dem fulani, au sio? Bi mkubwa mmoja ukawa unafanya naye mahusiano, lakini sasa inatokea kwamba amekuwa ni wa kuchuma na kupeleka, au sio bana?
Aha. Okay.
Kama Ashanti anazo tabia.
Ah, tuseme kwanza mimi kama mimi. Nataka kwanza niulize hapo kwa chuma ulete. So, tuseme kwanza AgoBoy kama AgoBoy sasa hivi una mke upo naye ndani. So, hiyo kitu ulitaka kumlenga nani? Ama zaidi sana mpaka ukaandika hiyo mashairi ulitaka kufunza nini kwa jamii ambayo inatuzunguka?
Issue ya kusema kwamba kuandika hiyo kazi na nina mke, kwanza mke wangu na kazi yangu havihusiani.
Okay.
Ya, lakini pia napozungumzia kwamba kuhusiana, naweza nikafanya kwa ajili yangu, lakini pia nikafanya kwa ajili ya mtu mwingine, kwa sababu ni maisha ambayo yanaendelea kila siku kwenye jamii ambayo inatuzunguka na vitu kama hivyo.
Mhm. Okay.
Yeah.
Yeah. Unafikiri yani nafikiri kwamba Ashanti amekuuliza kitu ambacho ni kizuri sana. Unajua tayari wewe ni mtu ambaye una mke ndani, au sio? Na unadai kwamba unajua mapisi ya siku hizi nini vitu kama hivyo hapo, so ndio vitu ambavyo wanavolenga zaidi sana. Lakini kuna yupi ambaye labda ulikuwa umemtaji katika huu wimbo? Unajua huwezi ukaandika tu nyimbo hiyo tu for everything, so huwezi ukaandika tu ili mradi. Yaani labda kuna sababu ambayo ilifanya ufanye kitu kama hicho hapo.
Yeah, inatakiwa yaani unatakiwa ongee kitu wazi.
Yeah.
Kwa sababu unajua michepuko ikosekani kitu kama hicho.
Au sio?
Unajua nini?
Eh.
Ndio.
In short niseme tu kwamba ni kweli hii kazi ina muda kidogo.
Mhm. Uh-huh. Okay.
Ya, ina muda mrefu kipindi nipo kwenye mahusiano na dada mmoja hivi, kitu kama hicho.
Mhm. Kwa unachumiwa kweli.
Kwa hiyo ilikuwa tu mimi, yani unajua wanawake siku hizi yani kuna vile vimabwana bwana wamevitenga tenga.
Okay.
Vile wanaume vile.
Mhm. Huyu hapa analeta ada ya shule, huyu analeta hichi.
Unajua huyu hapa ni wa hii.
Mhm.
Yuko hapa kwa malengo fulani.
Kwa ajili ya kutoa
Huyu
Okay.
vocha.
hapa ni wa hivi. Huyu hapa ni wa hivi.
Aha. Aha.
Kwa hiyo mimi kama mtu wa kuweka vile mti fulani hivi una majani majani mazuri mazuri.
Au sio?
Okay.
Hapo namaanisha hela hivi.
Yaani wewe tuseme wewe kama wewe ulikuwa pale nataka hichi analeta. Yaani wewe unataka hichi unaleta.
Kwa hiyo mwanangu wewe ulikuwa ni mzee wa maokoto.
Mhm. Aha.
Inawezekana, lakini mimi nilikuwa sijui kama mimi ni mtu wa hayo mambo, kumbe ndio group ambalo tayari mimi nishaweka.
Mhm. Eh, ulikuwa ushaleftiwa kwenye group.
Yes.
Bana, unyama mwingi sana.
Yeah.
Nafikiri kwamba AgoBoy wewe ni msanii ambaye umefanya vizuri katika siku zilizopita na mpaka sasa hivi inahesabu kwa haraka haraka labda ni miezi mitatu au miezi minne hakuna chochote unachokifanya. Yaani kuna baadhi ya mashabiki ambao wanazungumzia kwamba umepotea katika game. Kwa hiyo unawezaje kuzungumzia katika ile swala?
Bro, kupotea kwenye game kuna vitu viwili ambavyo vinasababisha, au tuseme kwamba sababu ni nyingi, lakini kwangu mimi ni mbili.
Ndio.
Unajua mimi na timu yangu nzima kupotea kwenye game Kwanza unajua unapotoka sehemu kwenda sehemu lazima pale unapokwenda unaenda kuanza upya, kitu kama hicho.
Okay. Mm.
Lakini pia unaweza ukapotea kwa ajili ya kuweka vitu vingine sawa.
Uh-huh. Mm.
Tarehe
Ndio.
Mhm.
30 ya mwezi uliopita nilikuwa niko na Mario. Kwa hiyo kupotea kwangu
Ah.
Okay.
huenda labda naweza nikaa nimepotea. Huenda labda kuna vitu ambavyo naviweka vizuri.
Ndio.
Nafuatilia michongo, nafuatilia vitu ambavyo kidogo hapo mbele utakuja kusahau kwamba nilishawahi kupoteaga kipindi hicho.
Mhm. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo nilifanya naye kazi vitu kama hivyo, japokuwa hatukushare stage kwamba kwa wakati mmoja kwamba tuna share stage, kwa sababu sina collab naye.
Uh-huh.
Na watu wanao share stage ni wale watu ambao kidogo mna collab, mnaweza mkashare stage moja.
Mhm.
Lakini baada ya mimi aliingia Linex, baada ya Linex Mario akaingia. Ina kwamba baada ya mimi na timu yangu kumaliza, the CRK Family kumaliza, akaingia Linex, na baada ya Linex aliingia Mario kufanya mambo yake, au sio bana?
Mhm. Okay.
Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba sijapotea kwenye game.
Uh-huh.
Bado nipo, lakini watu tu tuseme kufuatiliwa ndo bado kidogo watu wengi hawajasoma sasa hivi Agoboy yuko wapi na vitu kama hivyo, lakini taratibu mimi naamini kwamba nitawaaminisha.
Uh-huh. Uh-huh.
Master wangu Dickson Forila aliniambia kwamba uaminishe watu kwamba wewe unaweza.
Mhm.
Au sio?
Umeona? Kwa sababu mimi najua nyie mnaweza. Kwa hiyo mnatakiwa muaminishe watu kwamba nyinyi mnaweza.
Okay. Uh-huh.
Yeah, of course, kitu kama hicho.
Of course nasema vizuri sana, lakini nafikiri kwamba katika swala nzima ambalo umeliongelea hapo umegusia swala la Mario. Au sio?
Mhm.
Hivi Mario mpaka ifikie stage upande stage moja na Mario, kwa sababu sio kitu kidogo babu. Like kuna contact, labda mna contact na Mario au kuna issue gani ambayo labda ilitokea mpaka ukawa umepata nafasi ya kuperform pamoja na Mario katika stage moja?
Unajua kila kitu management kama management ikisimamia au wakijisacrifice kwa ajili yako, kuna vitu vingine ambavyo utakuwa mbona tu nimefika hapa, yaani kuna vitu ambavyo lazima tu utakuwa unashangaa mbona nimefika hapa, imekuwaje, kitu kama hicho.
Uh-huh. Mhm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba management yangu katika vitu vikubwa ambavyo walifanya, hiyo imo, sio mbali tu na kuniwekea kambi.
Okay. Mm.
Sasa hivi Agoboy Hunter na timu yake yani sasa hivi tunamiliki nyumba.
Okay, nyumba nyumba nyumba.
Hatujapanga bro. Yeah, tunamiliki nyumba sasa
Wapi
Au sio?
hivi.
hapo?
Sasa hivi namiliki nyumba au nitoe kabisa address ili kwamba hata na wewe ukiwa una sehemu ya kulala
Yeah. Aha, siku hiyo anakuja.
utaenda ID kota.
Sehemu gani?
Mimi niko mjini Kigoma.
Okay.
Ukiwa unaenda Mwasenga, ukifika tu Mwasenga pale kuna sehemu inaitwa kona ya msikiti, kuna kijiwe cha bodaboda iko pale, kuna kibarabara kidogo cha vumbi kimeshuka.
Mhm. Mhm.
Kabla hujafika ukuta wa airport kuna majumba meupe yako pale.
Kama unaelekea Manguruweni huko.
Wewe acha Manguruweni, njoo kabisa huku Mwasenga.
Mhm.
Ehe, ukiacha ile kona ya msikiti pale, ushuka na barabara ya vumbi. Kabla hujafika airport pale ndo kuna majumba meupe haya.
Mawili.
Jirani wangu pale nahisi ni Jackson. Ndo ni jirani yangu Jackson maeneo yale. Lakini sasa hivi hayupo, yupo DRC. Na vitu kizazi kipya, vitu kama hivyo.
Wa kizazi kipya. Okay.
Yeah.
Mbona tukiangalia kiundani zaidi wasanii ambao mnafanya vizuri sana kwa upande wetu hapa, ambao walio wengi sana mmefanya vizuri katika siku zilizopita. Kwa nini mnakuwa mnajikita sana katika swala nzima la kutokufanya kazi na watu wa hapa, mnakuwa mnaingia katika anga zingine? Hiyo inakuwa imekaaje?
Kufanya kazi na watu wa hapa brother, kwanza inategemeana
Mhm.
Ndio.
Yeah.
na mziki unaofanya.
Okay.
Sawa. Mziki wa Agoboy, mimi mpaka nije kufanya kazi na Nyagomani, nije kufanya kazi na True Music, ni vitu ambavyo vilitokea kwa sababu unahisi kwamba, unajua kwa sasa hivi tuseme tu ule ukweli, mtu akishika sehemu sawa, au mtu akiwa anaimudu sehemu kwa kiasi kikubwa, usikae mbali naye, kwa sababu ili na wewe umudu ile sehemu au uingie kwenye industry ya ile sehemu, lazima uwe na watu wa ile sehemu.
Okay. Okay. Mm. Uh-huh. Mm. Mm. Mhm. Okay.
Ya uwezi kwenda tu da ukaanza kufanya wewe kama wewe bila kufanya kazi na watu wa da, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Kwa watu wasione kwamba tunawakimbia watu wa kepo, hapana.
Mhm.
Ndio.
Tulishafanya nao, tukafanya na ikaisha. Sasa hivi tumejaa sehemu zingine na kutafuta vitu vingine ambavyo ni tofauti kabisa na hivi ambavyo wanavitafuta wao.
Kwa okay.
Unajua hapa kuna mafanikio tu haya ya kujifariji. YouTube, oa, sasa hivi nalipwa, sasa hivi nafanya vitu kama hivi, lakini utaishia kuwa wa hapa na watakao kufahamu ni wabembe wenzako na vitu kama hivyo.
Unyama. Na watu wanataka wafanye vitu vya international.
Lakini ukiwa unajaribu, unajua inapotokea bahati mtu huwezi kujua.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ukiwa unajaribu kugusa hapa, unagusa na hapa, unagusa na hapa, ukija kukusanya kidogo unapata kitu kizuri, ukichanganya na nyumbani pia kidogo jina linatoka toka, lakini yote ni ya Mungu.
Mm. Na kwa sababu gani ulifanya na Egomei na pia mkafanya na kina Folo? Sababu hasa nyinyi kufanya nao kazi ilikuwa ni nini?
Unajua siku zote kwenye swala la kipato cha nani cha kimtandao mtandao, ukiona mwenzako kama vile kidogo ana namba kubwa zaidi yako,
Mhm. Okay.
Yani kama unataka kufanya muziki wa biashara, tafuta watu wenye namba kubwa.
Okay. Mhm.
Na usitafute watu yani kwamba mtu anajua kuimba kama Michael Jackson, anaimba kama nani?
Mhm. Mhm.
Tafuta watu wenye namba kubwa.
Yeah.
Ili uingie kwenye namba kubwa lazima utafute watu wenye namba kubwa.
Kwa hiyo tuseme kwamba uliona katika wasanii wote ambao unaweza kufanya nao collab kwa hapa nyumbani kwetu ka point Nyagomeni pamoja na watu wa True Music, au sio?
Yeah.
Sikuwa na maana hiyo.
Avri Simba hujamuona?
Sikuwa na maana hiyo.
P-Boy je?
No, Ave Simba na IC management ipo kwenye mazungumzo, lakini pia nilienda kwa kakaangu Brother P Boy Striker.
Okay.
Ya kuna vile mambo hayakuwa mazuri sana kwa sababu ukiangalia muziki ambao tunafanya hapa, muziki hapa kwetu kambini, na eti kwamba mimi sijui nitoe sijui milioni 100 au milioni 500, milioni 10 kwa ajili ya msanii naishi naye hapa kwenye hii hali ninayoijua.
Uh-huh. Mm. Milioni 100.
Ni kitu ambacho hakiwezekani bro.
Nani huyo kaongea?
Huo ni mfano tu, lakini ni kitu ambacho mimi siwezi kutaja moja kwa moja kwamba aliomba kadhaa, lakini mimi tu niliona kwamba hela aliyoomba na mazingira yangu na mazingira yake haviendani, siwezi.
Ah ah. Mfano sasa na kweli. Mhm. Mm. Kwa ulivyoona alivyoomba ile hela, alikuwa anaomba hela kukatisha tamaa ama alikuwa anaomba hela ni alikuwa kwenye haki yake?
Wakati mwingine unaweza ukasema hivyo kama we ni mtu wa maneno maneno mengi, unaweza ukasema hivyo kwamba huyu jamaa hataki.
Okay.
Lakini sio kwamba niseme tu kwamba hataki, lakini unajua kila management ina mikakati yake.
Mhm. Okay.
Mimi kwa uimbaji wangu, mimi na timu yangu nzima,
Mm.
Ndio.
Brother P sio mtu wa kumchomolea. Mimi nakuhakikishia ukweli.
Okay.
Mhm.
Na hata sasa hivi ambao wanafanya vizuri, ambao nyinyi mnawajua, hamna watu ambao wanaweza kutufikia sisi kwenye uwezo wa uimbaji. Kwa hiyo mimi sidhani kama Brother P anaweza kunichomolea kwamba adharau talent yangu au talent ya timu yangu.
Uh-huh.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mhm.
Hivi labda tuzungumzie katika hilo swala la P-Boy, au sio? Hivi katika akili yako ulihisi kwamba mpaka ifike stage akatae kufanya collab na wewe, labda maokoto alikuwa ni madogo ambayo ulikuwa unampa, unajua, labda unahisi kwamba ni kitu gani hapo?
Mm. Okay. Mm.
Na unajua kabla ya maokoto, maokoto ni kitu kingine.
Uh-huh.
Umeona? Lakini pia ukiangalia tulipotoka na maokoto haviendani, kwamba maokoto yanabaki kuwa maokoto tu, na wala yale maokoto yatakusaidia, yatakuvusha kutoka stage na kwenda nyingine, lakini maokoto sio msaada pekee kwenye maisha ya mtu, au sio?
Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mimi nakumbuka siku ya kwanza tunafanya naye mazungumzo, kulikuwa kuna mvua siku hiyo, ilibidi tutembee na mvua.
Yeah. Mhm.
Tulitoka kule magetoni tukawa tunamfuata paka kule, bahati mbaya tukakuta hayupo, tukamkuta mke wake yuko pale, vitu kama hivyo.
Aise, pole sana kweli. Da.
Lakini tulipofika pale sasa, umeona tunapiga simu bana, mimi niko sehemu fulani Arawani huko, mimi niko sehemu fulani, mkifika tu hapa nilipokuwa nafanyia uzinduzi wa ile EP yangu, basi mtanicheki,
Inaumiza. Mm. Okay. Okay.
Ndio.
au sio bana?
Uh-huh.
Ikabidi turudi hadi huku.
Mm.
Tulipofika pale sasa, kitu ambacho alikifanya, akachukua simu ina maana kwamba hakuwa muwazi kwamba hapana, mimi siwezi kuzungumza na nyie, natakiwa mkamwone mtu fulani.
Uh-huh.
Hakuwa muwazi brother. Brother P sio mtu wa kwanza. Mimi nilimtafuta Lolilo Simba, Lolilo aliyefanya kazi na Mondi
Okay.
Ah, wacha.
kipindi hicho. Mimi nilitafuta brother, sawa? Yule brother yuko pesa sana. Kila mtu ambaye anaishi upande ule wa Buja anamuelewa vizuri.
Mhm. Okay. Uh-huh.
Sawa? Hata ambaye yuko nyuma ya kamera anamuelewa vizuri. Lolilo sio mtu wa mabrandi wa kuvimba.
Okay.
Mimi nilimtafuta.
Mm.
Brother akaniambia hapana, hatuwezi kuzungumza.
Akakwambiaje? Mhm.
Sawa, hatuwezi kuzungumza, lakini kuna mtu ambaye utazungumza na.
Mhm.
Utazungumza naye maneno.
Ina maana kwamba kama angefunguka ingekuwa ni vizuri kuliko kunizimia simu.
Mm.
Ukiangalia mimi ni mdogo wake, kipindi hicho tunagombania matunzo yale ya award ya Youth Center pale, mpaka kundi langu, mpaka kundi letu lile la Kokobeni nilikotoka, mpaka ile kundi la Midoshi linachukua tunzo ambapo New Light ilipokuwepo.
Okay. Mm. Mhm.
Mimi muda ule, yani kipindi hicho ndo tulianza mpaka kufika sasa hivi ni mtu ambaye hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini kwa sababu sasa hivi contact tu hazikwenda vizuri ya na vitu kama hivyo, lakini
Okay.
Labda tungerudi katika upande wa Mario. Kwa hiyo mwanangu, tuseme kwamba sasa hivi una contact na Mario au vipi?
Mhm.
management yangu ina contact za Mario.
Kwa hiyo mwanangu, hujaomba nafasi ili mradi una contact naye.
Uh-huh.
Mimi kwamba nafasi kwenye nani ya Mario, niseme ni kitu ambacho naweza kukifikiria au nisikifikirie kutokana na mazingira.
Mhm.
Unajua tunaishi mazingira ambayo ni maisha ambayo kwa sasa hivi sio poa. Sasa hivi teknolojia imekuwa ni kubwa. Naweza nikaomba nafasi, umeona bana, au kuwa na contact zake sio mbaya.
Mhm.
Naweza nikaomba nafasi na nikatestiwa mpaka talent.
Uh-huh.
Nafikiri kwamba wewe ni msanii ambaye tayari ushafanya tamasha nyingi sana, tofauti na hiyo ambao ulifanya ukapanda stage moja na Mario.
Mhm.
Kuna show nyingi sana ambazo tayari umeshazifanya, sawa?
Okay.
Hivi kuna tofauti gani uliouona katika show ambayo tayari ambazo zimeshapita umeshazifanya na show ambayo ulifanya na Mario?
Mm.
Utofauti ni mkubwa sana.
Ndio.
Tofauti ni mkubwa. Sisi tuliandaa show.
Okay.
Hiyo show ilikuwa ni ya ligi ya the CRK Cup.
Ilikuwa iko kule Ujiji, ndio ilikofanyikia, kwamba uongozi mzima ulikuwa Ujiji, kwa maana kwamba show ilifanyikia kwenye uwanja wa Kawawa pale.
Mhm. Mhm.
Ya, ndo tulifanyia show nzima.
Yeah.
Tulipiga watu, tulijaza watu, lakini utofauti ambao niliuona, ile ilikuwa ni show yangu na ile ilikuwa ni ya Marioo.
Mhm.
Kitu ambacho nilikiona ambacho kina utofauti, show ya msanii mkubwa zaidi yako, usitegemee kwamba unatakiwa perform kazi zote, kazi mwanzo mwisho.
Mm.
Mimi ndio tofauti ambao niliuona, ile kazi ya kubaniwa baniwa makazi, ushaona?
Mhm.
Yaani kazi haijaisha, imebanwa nyingine, umeona eh?
Mhm.
Kitu kama hicho ni bro, hiyo hapo yani kwa upande wangu mimi ilikuwa ni challenge kubwa sana.
Ama ilikupa changamoto yani.
Au ni kitu ambacho hujaizoea.
Changamoto kubwa sana niliyoipata siku ile.
Elewa kama unafanya kazi na mtu mkubwa anatakiwa na changamoto kidogo.
Changamoto kama yote.
Unyama.
Eh.
Nasema basi yote yote yote, yani ya Mungu ni mengi, unajua.
Mm. Yote sawa tu.
Au sio?
Ya Mungu ni mengi.
Hivi labda tusemee katika swala nzima la mtonyo, Marioo aliwalipa pesa au management ndio ilimlipa Marioo ili mradi nyinyi mperform pale?
Brother anajitafuta, na ukizingatia Marioo aliitwa au niseme kwamba Marioo aliletwa.
Okay.
Sawa? Marioo na underground kuperform havihusiani na ile show ilikuwa kwamba ni ya Marioo aliiandaa, management yake iliandaa show, hapana.
Mm. Mm.
Show ilikuwa iko Kidiama Beach.
Okay.
Show ilikuwa Kidiama Beach, na baada ya show kuwa Kidiama Beach, nahisi Msakatonge nilikuwa naye kule. Nahisi alifanya kipindi na dada yetu ule nani ule
Mhm. Mm.
Nani huyo?
Grace mwenye Kidiama Beach.
Yes, yeah.
Mhm.
Fanya naye kuna vile ambavyo makubaliano yalikuwepo, lakini kila anapokuja msanii mkubwa na wewe underground, kama underground yuko pale, lazima nikasupport show. Marioo peke yake naamini kwamba Marioo asingeweza kufanya show kuanzia saa 5 mpaka saa 10 asubuhi.
Mhm. Okay.
Una nyimbo ngapi? Asingeweza bro. Kwa hiyo naamini kwamba nilikuwa niko pale kama underground na tulikaa tukaongea mawili matatu, akatushauri bana, unajua ni muziki ni kupambana siku zote, huo msemo haupo, tunaujua bana, ni kupambana, tupambane ili kwamba tuweze kufikia hapa.
Mhm. Mhm. Okay.
Unajua kujulikana Tanzania nzima sio kitu kidogo, sio tuache Afrika au East Africa wapi, Tanzania tu kwanza, au mkoa kukufahamu
Mm.
Ndio.
sio kitu kidogo bro tu. Yani mimi nawashangaa sana wakubwa zangu na wadogo zangu wanaofanya amejulikana hapa kati, sasa hivi ashakuwa hivi brother, sio kitu kidogo.
Okay. Sasa wewe kama una washaurije kwa mfano?
Mimi nashauri tu kwamba tuache kuvimba.
Aha.
Ya, tuache
Uvimbaji lakini ni lazima.
Uvimbaji.
Tuache kuvimba kwa nini?
Tatizo.
Aha.
Tuache kuvimba kwa nini?
Mm.
Ndio.
Tukishana na brand, sawa, ni kujulikana hapa sana.
Mhm.
Lakini mimi nafanya vitu vikubwa. Watu hawawezi kuona, na management yangu ni kubwa sana.
Ndio.
Brother, elewa kwamba mtu umekaa sehemu, hujui kwenda store kwenda kuchukua chakula.
Mhm. Yeah. Aha.
Hujui nini kwamba kuanzia tarehe 1 mpaka inagonga ile 30 ile mwisho wa mwezi.
Mm.
Wewe tu unawaza, kichwa chako kinawaza tu kwamba yani uweke umeme, lipia maji, lipia kila
Mhm. Okay.
Kodi nini?
kitu.
Aha.
Brother, hiyo ni kazi kubwa sana. Yaani mtu ambaye yuko mumia hawezi kunitisha kitu hata hichi.
Aha.
Kama ni brand anizidi ya umu sawa, sikatai, lakini tuache kuvimba tu ndio kitu kikubwa.
Ndio. Uvimbaji.
Uvimbaji, uvimbaji.
Uvimbaji sio poa.
Lakini unajua kama kuvimba ni lazima.
Kuvimba ni lazima.
Eh.
Kuvimba sio lazima.
Uvimbaji lazima uwepo.
Kuvimba sio lazima. Kama ni kiki weka kiki, lakini sio kumvimbia kila mtu.
Mhm.
Unajua sasa hivi tunaposhare nyimbo
Ah, sasa ukisema kwamba sio lazima kumvimbia kila mtu, sawa, kuna mtu ashawahi kukuvimbia, unaweza ukataja tu, unajua mambo mengine sio unaficha.
Bana, tunavimbiana. Kuna msanii wenu sijui ndio Kizoboi.
Aha.
Wale ni watu ambao mimi nikikumbuka vizuri tulitoka wapi.
Aha.
Ni watu ambao nikisikia anavyoniongelea kwamba Goboy mimi yule haniwezi, sijui anaimba kawaida, sijui mambo nini, mapekeche, makorokoro kibao.
Mhm. Aha.
Mimi naona kama ni mshamba fulani.
Okay.
Kwa sababu mimi najua alitoka wapi bro.
Mm. Mhm.
Sawa. Mimi najua Kizoboi alitoka wapi. Mimi najua A to Z ya Kizoboi. Tangu ako kule kwao, waenda kabisa kushutia kwenye mavyoo yale mavyoo ya kule wapi kule store.
Mhm. Yeye anaishi Bedee.
Mimi namjua vizuri.
Mm.
Hawezi kunivimbia, sio mtu wa kunivimbia. Rocky Nation nilikuwa naye Midoshi.
Okay.
Sio mtu wa kunivimbia mimi Agoboy. Au sio bana?
Okay.
Avri nishafanya naye vitu vingi sana huko ma studio kwa kina Sosi anajua. Sio mtu wa kunivimbia.
Aha. Yaani uvimbaji ni mwingi sana.
Na watu kibao. Umeona bana? Au sio? Vitu kama hivyo.
Eh.
Sio watu wa kutuvimbia sisi.
Asante sana. Nafikiri kwamba ebane tarehe 26, sawa?
Mhm.
Tarehe 26 mwezi wa 8. Nafikiri kwamba tutakuwa tupo na Jux Kigoma, au sio?
Mhm.
Yaani hiyo ni tarehe ambayo imetengwa kabisa mahususi kwa ajili ya Jux kuja Kigoma. Vipi management yako kama kawaida itafanya kama jinsi ilivyofanya, au ile show ni ya Jux anakuja kuifanya pia mtalipwa nyie? Kwa sababu nafikiri kwamba kuna invitation tayari ambayo imeshatoka, ili mradi muende Kigoma, ili mradi mkapige show naye na Jux.
Okay.
Kwa hili swala na lenyewe pia una kipi cha kutuambia kuhusiana na hili swala?
Okay.
Brother, nisikufiche.
Mm.
Ndio.
Tulichokifanya siku ile.
Mimi nakumbuka alivyoanza msanii wa kwanza, kulikuwa kuna changamoto ya watu pale, mashabiki kuongea.
Okay.
Si unajua zile za mashabiki zile.
Mm.
Weka kocha ukalale. Oh, sijui toka stage, tutakupiga viatu. Zile.
Mm.
AgoBoy alipoingia, mimi niliingia na ngoma ya Mabebe pale. Baada ya hapo nikafanya ngoma ya Mashujaa, sasa hivi imepanda msimu wa ligi kuu.
Okay.
Mashujaa sasa hivi imepanda kule. Na ile kazi ukiangalia mpaka kwenye Instagram ya Mashujaa sasa hivi ipo.
Mhm.
Kwa ile ngoma baada ya sisi kuingia, na kwamba kuanzia sisi tulipoingia pale na kwenda the next mpaka kumalizia Mario, ndipo shughuli ilianza kuchangamka. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sasa hivi manager alishanipigia simu kwamba nani invitation tayari iko pale na kuna chochote ambacho kinaweza ikatoka kwa ajili ya maokoto.
Mhm.
Si unajua sisi tunaelewa tena maokoto mzee.
Ndio,
Mhm.
Kwa hiyo kuna chochote ambacho kitatolewa pale.
maokoto au sio?
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba kilicho yani kinachofanya hayo maokoto yatoke ni vile nilifanya, yani kwamba au ni vile tulifanya the CRK, yani the CRK kwamba tulifanya kitu kikubwa kidogo kutokana na level yetu.
Mhm. Mhm.
Inshallah kilikuwa ni kitu kikubwa.
Kwa hiyo tutegemee kukuona AgoBoy ukiperform tena stage moja na African Boy Jux.
Mimi nitakuwa na Jux.
Hey. Okay.
Au sio?
Yeah, nitakuwa na Jux. Na sio ajabu ukaniona mimi yani kwenye performance ya msanii ukaniona mimi niko pale.
Mm. Okay.
Sio ajabu. Kwa sababu mimi mwenyewe ndo najua nafanya kitu gani.
Mhm.
Najua msanii ni plan au msanii ni kujiongeza, au sio bana?
Msanii anaangalia mbele.
Lazima uangalie mbele. Nikifanya kitu fulani itakuwa ni gumzo.
Mm.
Alhamdulillah sasa hivi tuko na miradi hayo, sasa hivi ameshusha tawi la nani, tawi lake sasa hivi liko mjini pale.
Okay.
Kwa hiyo naamini kwamba atakuwepo. So vitu ambavyo vitapita pale, pia Msakatonge atakuwa pale kama sijakosea.
Mhm.
Lakini pia tutaona.
Nafikiri na Kasako na yenyewe pia itakuwa pale.
Na naomba sana Kasaco TV wawe pale.
Au sio?
Uh-huh.
Kabisa. Cameraman wangu yuko vizuri, naomba muende naye.
Au sio?
Muanze pale airport pale, kwa sababu mimi na
Unyama.
Uh-huh.
airport tuko hivi.
Uh-huh.
Kwa tu mshikaji wangu African Boy akiingia pale, najua tu hiyo chopa ni ya mshikaji
Mhm.
Tayari anakuja.
inashuka hapo tayari anakuja. Haki ya Mungu nakwambia.
Full mahappy.
Yeah, kitu kama hicho mzee.
Hivi una kipi cha kuambia mashabiki zako kabla hatujakwenda kumaliza kipindi?
Mashabiki zangu issue tu ni moja, ni kwamba The CRK Family ni brand kubwa sana jamani.
Mhm.
Ni vile tu watu wengi hapa kati haijaja usoni kwa watu wengi, lakini is the biggest brand.
Mhm.
Ni brand kubwa sana.
Mhm.
Umeona? Inafanya vitu vikubwa ambavyo ni vya huko nje, ni vitu vikubwa.
Yeah.
Mimi kama mimi najivunia kuwa pale.
Mm.
Lakini brand ya huku mdogo mdogo, siku baada ya siku watu wataelewa nini nafanya tu.
Mm. Mhm.
Lakini neno langu la mwisho ni kwamba waendelee kuifuatilia kwanza Kasaco TV, kwa sababu naamini kupitia hapa update nyingi za wasanii tutazipata kupitia hii.
Ndio.
Mhm.
Lakini pia The CRK Family iko pale, wasisahau tu channel zote mbili, fanya kusubscribe,
Na kulike na
Au sio?
kitu kama hicho, ku like.
We.
kucomment.
Lakini pia kuna kikengele kengele fulani kinacheza cheza, yaani kikiwa kinacheza pale ni kama vile kina kitu kama hicho,
Au sio?
Kinahitaji kitu.
Yeah.
wakiguse na kile pia kitu kama hicho. Kwa hiyo
Ndio.
Yeah.
yeah.
Kuna topic nataka tufanye afu tunaenda kumalizia kipindi. So kuna dogo letu ama tuseme kuna mtoto wetu ambaye anakuja na moto mpya, moto mkali ambaye anatambulika kama Founder TZ. Wewe kama wewe ulimuona, yani ulionaje ama unaonaje moto wa Founder TZ? Unaweza ukatuzungumzia toka.
Ujio wake.
Siku moja nilipost hivi,
Mhm.
ma TV ya hapa kwetu yanataka kulemaza mziki wa hapa kwetu
Mhm. Okay.
Ndio.
kwa ajili ya kuposti vitu ambavyo havina maana, havina maana yoyote.
Okay.
Unajua kuna vitu ambavyo umeona talent ya mdogo wangu Founder ni talent ambayo ni talent kubwa.
Mhm.
Sawa?
Okay.
Yaani kwa sisi ambao tunauelewa kidogo wa mziki, tukiangalia ni talent ya kawaida, lakini umri na talent haviendani.
Okay.
Kwa hiyo of course tu niseme kwamba Ashanti yule mtoto tuendelee kumfuatilia kwa sababu ni mtoto ambaye anakuja vizuri, lakini pia promotion yake sio haba.
Okay. Mhm. Okay.
Niliona hapa kwenye simu yangu kwenye siku 9 ana views K 61.
Okay.
Kwa waendelee tu kumsupport hivyo hivyo. Mimi niliwashukuru sana kwenye post yangu.
Mhm.
Nani Alobo TV, Alobo Vibe walivyoiona wakaipost ile nani, lakini mimi sikuwa na maana kwamba ipostiwe na mtu yeyote.
Okay.
Tunavyomuona anakuja vizuri, na walipoanza naye kule kufanya kitu kikubwa sana kumleta katika uso wa jamii ni kitu kikubwa, na yuko vizuri na naamini kwamba atafika sehemu.
Mhm. Mm. Neno moja kwa ajili yake.
Neno moja ni kwamba nampenda sana.
Mhm.
Of course Mungu akisaidia huko mbele inaweza ikafanyika mambo, lakini sio kwa sasa.
Lakini pia tarehe 30 ya mwezi wa 9 ana show, yani ana show yake. Wewe kama wewe una support hilo jambo?
Hilo jambo naweza nikatoa mchango, sio mbaya, lakini sidhani kama nitakuwepo.
Mhm.
Binafsi sidhani kama nitakuwepo kwa sababu eneo la tukio na ninakoishi, kwa sababu ikiwezekana kesho naweza kupanda usafiri wangu, naweza nikaondoka.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama nitakuwepo.
Yaani wewe sio mkaaji sana tena wa Checheni.
Tayari wanaambiwa kwamba ni mtu tayari ana nyumba yake Kigoma.
Mm.
Sidhani kama nitakuwepo hapo.
The CRK family.
Yeah, the CRK family sasa hivi
Mm.
Au sio?
Mjengo uko pale Kigoma jamani.
Okay.
Hata kama umefika pale, mpigie Ago simu.
Mhm. Yaani kuna sehemu.
Bana, kuna mzigo wangu hapo unakuja, nichukulie unifazie vizuri.
Okay.
Dakika 0 tu.
Kiroho safi kabisa.
Sio mbaya.
Ashanti, kwa upande wako na kipi cha kuzungumzia?
Ya, tuseme kwamba ameongea vizuri, nimekubali kuhusiana na hilo. So anaweza kutuambia kwanza kuhusiana na the CRK family. Pia nyinyi kama nyinyi mnataka tumo kwenye kundi siku zote ama mtakuwa na lebo? Siku moja tutegemee mtakuwa na lebo kama watu wengine walivyojigawa.
The CRK Family ni lebo.
Ni lebo?
Labda kama tu ungeniuliza kwamba kama itafika hatua Ago atoke ajitegemee.
Mhm. Okay.
Unajua kila chenye mwanzo hakikosi mwisho.
Mhm.
Lakini pia inawezekana kwa sababu ni mzunguko ule ule.
Mhm.
Lakini pia kuna hizi safari ziko za mara kwa mara za watu kutoka hapa kwenda huko hivi mbele.
Mhm.
Vyote vinawezekana. Kwa hiyo sitakuwa The CRK Family mpaka nakufa.
Mhm.
Hapo nitakuwa nawadanganya.
Mpaka nakufa.
Mungu kwanza.
Inawezekana mimi
Labda ukajitenga.
Mhm.
naweza nikawa niko hivi, lakini kesho kesho kutwa nikapata connection ambayo ni kubwa zaidi.
Mm.
Lakini sio kwamba connection ya hapa ndio initoe The CRK Family, kwa sababu
Kwa hiyo tutegemee kwamba AgoBoy wewe ukija ukipata connection yoyote pale unatoka.
sio connection yoyote. Nielewe vizuri.
Yaani
Ikiwa ni kubwa.
Sio connection yoyote.
ikiwa ni kubwa mwenyewe umeongea.
Ikiwa ni connection kwamba ni hatua kwangu, nitafanya.
Mhm.
Asante sana. Ebane, nakwambia kwamba tunapiga story na AgoBoy, au sio, msanii kutoka au CEO wa CRK Family, ambaye yeye ni CEO, au sio, ambaye yeye ni CEO wa CRK Family. Ulikuwa nami Ush Gang Ush Boy Fashion aka TZ. Ebane, kwa upande huo hapo wa kushoto nipo na misi mmoja, bebe mmoja, au sio?
Anaitwaga Shari mama Brandi
Ashanti Mama Brand aka Promoter, au sio?
au mama dogo Brandi.
Ebane, au sio? Ebane, asante sana kwa wewe ambao umeweza kututazama kuanzia mwanzo na mpaka sasa hivi tunakwenda kuhitimisha kipindi chetu, na behind the camera yupo mwanangu Mtumbadi ambaye anakwenda kwa jina la Kabaisa. Sharp sana mwanangu, sharp sana mwanangu. Bila kumsahau founder, sawa?
Anataka sifa nyingi. Okay.
Founder au CEO wa Kasaco TV, Kashindi Chile Sangani.
Okay.
Big up sana, ni mtu ambaye ametufanya katika jioni ya leo tumekutana hapa, au sio? Tutegemee kutuona katika tarehe 26, sawa, katika ujao wa Jux in Kigoma.
Ya 26 uhakika.
Nafikiri kwamba tutafanya makuu Kasaco TV na tutakuwepo pale, ila usikose kusubscribe, like pamoja na comment, ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kujipatia update zetu zote.
Ya.
Bye.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndiyo, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama green card application, citizenship application, travel document application, replacement for all USCIS documents that lost, BMV interpretation, help IOM payment setup, ticket booking, food stamp application, Medicaid application, Tanzania visa application, job search, family legal sheet. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Kasaco TV, we make it happen.